Assalamu alaikum warahmatullahi. Naam, tunaendelea kutaja vile vitu muhimu ambavyo ikiwa mtu ana maruhani, ana walimu, basi ni muhimu kuwa navyo, na hii ni pati 2. Kitu kingine muhimu sana kwake, nikumbushe tu kwamba nimesema nazungumzia wale wenye maruhani grade kali kabisa. Kitunguu swaumu, garlic, kitunguu swaumu. Mara nyingi kitunguu swaumu, ndugu zangu, hasa kwa sisi ambao tunajitafuta katika walimu wetu, uvuruga kabisa mipango ya wachawi kukuona, hasa katika upande wa walimu. Mara nyingi penda kutumia kitunguu swaumu, kiwepo tu kwako, vimenye viweke tu, wala tusijasema ule wala ufanyeje, viweke tu. Lakini usikoselee chetezo au kopo la kukafulia, wenyewe wasema. Hichi ni chombo maalumu kinachotumiwa kuwekewa au kuunguza ubani ambazo tumezungumza ule ubani weupe na udi na vitu vingine, waweza kuwa unavitumia kwa ajili ya kufukizia. Lakini usikose masahafu. Siku zote maruhani wengi wanakuwa ni wasomi. Kwa hiyo masahafu itakujalia wewe hata unapewa maelekezo dua fulani, fungua sura fulani uisome. Inakuwa rahisi kama unakuwa na masahafu yenye kushikika. Ni vizuri sana kupita ile masahafu ambayo ipo kwenye simu. Lakini usikose tungi la maji. Hichi ni chombo maalum cha maji ambacho kinatumiwa kwa ajili ya kutakasa, au wengine wanasema huwa wanawekea majini. Chombo hichi nilitamani tungefanya kwa video niweze kuwaonesha hapa, tutafanya siku nyingine inshallah. Lakini usikose shuka au vazi lolote lile la kijani au jeupe, kanzu nzuri sana nyeupe, baibui jeupe. Mbali na weupe ama rangi ya kijani, hii huhusishwa na maruhani haswa katika mavazi maalum ya kutawadhwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini lazima uwe na kiti kidogo cha miguu mitatu au kiti cha mlazi almaarufu ambacho hutumika kukaliwa mara nyingi na kadhalika na masala mengine kama hayo. Lakini mara nyingi pia jitahidi kuwa ni mtu una vitu vya vifaa vya kujifanyia usafi vya kipekee yako ambavyo havitumii mtu yoyote, kama vile sabuni, katani la kwako la kujisugulia lile dodoki, kifaa cha kukatia kucha special cha kwako uwe nacho, ile nini shanuo ile ya kushania nywele, ile ya kushania nywele inakuwa ya kwako especially for wewe, special for wewe. Lakini pia lazima uwe una eneo maalumu ambalo unakuwa umeliandalia kwa ajili ya dua na maombi, aidha ni chumba maalumu special, au unakuwa una korido maalum ya kwako, au mahali patakatifu, mihrab. Una sehemu maalum kabisa ambayo unaitumia wewe kama wewe kwa ajili ya shughuli zako, au chumba maalum ambacho haingii mtu yoyote, si kila mtu yoingia. Wakitaka watu kuingia basi waingie kwa idhini ya kwako. Wakitaka watu kukaa hiyo sehemu basi wakae kwa ajili ya idhini ya kwako. Lakini pia lazima ufahamu matumizi ya rangi. Kama ni chumba, upake rangi gani? Rangi nyeupe au rangi ya kijani ni rangi nzuri sana kuitumia hiyo kukupaka, au kama unaweka pazia au vitambaa special, ni vizuri vipatikane rangi kama hizo katika hicho chumba au hiyo nafasi yako. Lakini pia hakikisha harufu nzuri inaenea katika hiyo sehemu. Lakini lazima ujue kutofautisha viti. Lazima uwe na kiti maalumu au mkeka maalumu. Kama haujawa na viti, umetandika sehemu. Hata kama kuna watu wengine wanaingia, mnafanya dua, mnafanya maombi, lakini lazima utofautishe sehemu ya kukaa wewe kama wewe. Aidha kama utaweka muswala, ule mswala ule, au kama utaweka kitambaa maalumu, au kama ni kiti, kuwe kuna kiti special cha kwako ambacho kiti hicho utakuwa unakikalia wewe kama wewe. Lakini chunga sehemu hiyo, na haipendezi kwa mtu mwenye marohani mara nyingi kuweka mapicha picha, masanamu masanamu, picha juu ya Beyonce, ya Jay-Z umeiweka hapa, picha ya nani, haipendezi. Ni muhimu kwamba pasiwe na picha au masanamu ambazo zinaweza kutia roho, yani vitu vyenye roho roho havitakiwi. Na ielewe kwamba hata malaika hawaingii baitan fihi kalbu wala surata, nyumba ambayo ndani yake kuna mapicha mambwa manini, jiepushe na hivyo vitu katika sehemu yako ya kirohani, sehemu yako takatifu.
Lakini kuwa na makelele, hususan makelele ya mziki. Sehemu hiyo haitakiwi kutumiwa kwa kusikiliza mziki mkuu wenye makelele na mambo mengine yatakayoleta kelele zisizokuwa na maana wala lazima yoyote. Isipokuwa waweza kuweka nyimbo ama ngoma za shamanic. Ukiweka shamanic drum, ukiandika hata kwa YouTube zitakuja hapo shamanic drum, waweza kuziweka nyimbo ambazo zinakwendana sawa na mdundo wa ulimwengu. Lakini pia vizuri kama kuna muswala wako ambao huwa unakaa kufanya dua na maombi, ni vizuri huo muswala uweze kugeukia kibla. Ni vizuri sana upande wa kibla ama upande wa Maka. Iwe mara nyingi tunaona uelekeo wa Maka ni katika uelekeo wenye heshima. Kwa hiyo hakikisha mkeka wako au huo muswala basi unaelekea kibla. Lakini jambo jingine la muhimu sana kuwa navyo, kinga ya kimazingira. Nyumba ama chumba hicho, vyombo hivyo lazima viwe vimefanyiwa kisomo maalumu, saa ingine muhimu sana ikiwa wataka kuwa serious zaidi. Lakini pia kutofautisha viatu. Mara nyingi hiyo sehemu viatu, kama watu wanaingia na viatu, basi vile viatu vya nje visiingie hapo. Kwa kuna viatu maalum vya kuingilia hapo. Lakini ikiwezekana hata nguo special pia, ikiwezekana hata nguo special kama utaweza kulifanya hivyo. Lakini pia lazima kuwa kuna sehemu, yani chumba kimewekwa sehemu na hata ya kulala kama ni chumba, maana kuwa kuna sehemu ya kupumzika, aidha kuna miongozo ambayo inaweza kuja, lazima uwe una sehemu ukijisikia usingizi unaweza kujiegesha kidogo. Naam. Lakini pia kuna vitu vingine muhimu pia ambavyo ni muhimu pia mtu mwenye maruhani kuwa navyo asivikose. Asivikose. Naam. Asivikose ikiwezekana. Japo hili jambo linaenda tofauti kidogo. Ikiwezekana